Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Chikota licha ya kushuhudia ubovu wa barabara hiyo wakati anafanya ziara ya kuzungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara, amekumbana na changamoto kwa muda mfupi kutokana na gari lake kushindwa kuhimili mlima kuelekea kijiji cha Nanjedya akitokea Namisangi. Licha ya kufanikiwa kupita huku akilazimika kushuka na kumwacha dereva apandishe peke yake. Akizungumzia ukarabati wa barabara hiyo, Chikota amesema katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2024/2025 itakarabatiwa kwa kiwango cha changarawe kabla ya kuitengea fedha katika bajeti ijayo ya mwaka 2025/2026 ili ikarabatiwe kwa kiwango cha lami kwa urefu wa kilomita 1 ambayo ndiyo sehemu korofi.
Mwakani tunatafuta fedha ili bajeti ya ijayo basi tuweke kwa kiwango cha lami angalau kilomita 1, kwa sababu ni sehemu korofi, inahitaji kalavati, inahitaji kuna kilima ambacho kinahitaji tukijenge kwa kiwango cha lami, kwa sababu kunakuwa na utelezi wakati wa mvua.
Katika kijiji cha Nanjedya wananchi wanapaza sauti mbele ya mbunge huyo juu ya uhaba wa maji safi na salama, huku wakilazimika kutumia maji ya visima vya muda wanavyovichimba pembezoni ya mito.
Kwa vile tunaomba msaidie serikali, mtujalie kuhusu maji. Yaani tunaomba msichelewe sana, sababu maji ndio muhimu. Unaoga, unakula, pia marehemu akifo unamwogesha maji.
Kwanza visima havitoshi, tuna kero ya maji sana, na bondeni nakochota maji ni mbali, ila bondeni maji yapo, ila mbali.
Akifafanua juu ya changamoto hiyo, Chikota amesema kuna mpango wa uchimbaji wa visima 5 katika jimbo hilo.
Kwa hiyo tuna vijiji vitano ambavyo tutachimba visima ili tujenge mradi ambao utatoa changamoto ya maji katika eneo husika, na eneo lenyewe ni pale kisima tutakapochimba, kwa sababu hautakuwa mradi mkubwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana tumuunge mkono mheshimiwa mbunge, tumsemee vizuri kuhakikisha kwamba tunamtia moyo, lakini pia azidi kutuletea maendeleo.
Chikota anaendelea na ziara katika baadhi ya kata jimboni akipokea na kujibu kero za wananchi pamoja na kutekeleza ahadi alizowaahidi. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.